Sisi kama serikali tunafikiria wakati hii wa janga hili wafanyikazi wasiende holiday. Wafanyikazi wote wa serikali tunataka na tunaendelea kufikiria kwamba wasiende wapi, iwe ni wakati wa sisi sote kushikana na kuhakikisha tumehangaikia jambo hili la IDPs ambalo limekumba kaunti mzima. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini waheshimiwa, nimesikia wameenda recess. Waheshimiwa wameenda wapi? Wako wapi? Recess. Wao washaenda holiday. Sasa mnaenda holiday na pale supplementary budget imewekwa pale. Ngoja kwanza mheshimiwa, ngojeni pole pole. Sasa hapa Mheshimiwa Masha, umesema hapa hakuna maji. Hapa inahitajika ifanywe ile boozing point, mahali watabusa itakuja kuchota maji na kupeleka. Hiyo boozing point mpaka itengenezwe, na hiyo pesa iko kwa hiyo supplementary budget. Hapo watabusa ziko na matatizo mengi, tumeleta mafundi wa kuzitengeneza zote mpaka ambulance zote. Pesa za kufanya hiyo kazi kuwalipa wale watu ziko kwa supplementary budget. Hapa hamna maji, mnasema malipo ndio maji ipatikane, requisition imeenda Nairobi inangojea pesa, lakini mambo mengine yako kwa supplementary budget. Alafu mheshimiwa, bado kwa supplementary budget kuna mipango ya maneti, kuna mipango ya chakula, kuna mipango ya mbegu, kuna mipango ya vitu za kuwasaidia shelter. Zote ziko wapi? Kwa supplementary. Lakini waheshimiwa wako wapi? Wameenda recess. Waheshimiwa wameenda recess. Sasa mimi ombi langu mheshimiwa, kama pia nyinyi mnasema hamutaenda recess, tukae pamoja bila recess mpaka mwezi wa pili, tuhakikishe hii kipindi cha El Nino kimeisha. Mtakuwa tunasaidiana kuliko kusukumana. Kuna mambo mengi yako kwa assembly mheshimiwa, pale mna nominees wa tourism board, lakini mmeenda recess. Pale mna nominee ya chairman wa World Bursary Fund, waheshimiwa wako recess. Watoto hawa wakimaliza mafuriko wanataka kwenda nyumbani. Nyinyi bado mko na shilingi 50,000, 70,000, muwapatie hawa watu shilingi 3,000 3,000, lakini bado mko wapi? Recess. Mheshimiwa, jamani, mambo yenu ya recess. Jana mmetupitishia watu kweli, tumewaapisha, lakini mumeacha department muhimu ya health kuipea chief officer. Sasa mmekuja tena mnaniambia governor, fikiria mambo ya chief officer, na tushafikiria sisi, tulimaliza kufikiria. Tena wa MCAs wanakuja wanasema umesahau PWDs, na tulikuwa tumefikiria mambo ya PWDs, mkaenda tena mkafanya maneno mengine. Mheshimiwa Masha, wewe sasa unachapa second term. Hapo kuna Mheshimiwa Museveni 5 terms. Jamani, 5 terms mheshimiwa, hii mivutano simpunguze. Shikaneni na hawa ma MCAs wamekuja juzi, mwaeleze vizuri ya kwamba mivutano ya serikali haijengi nchi. Tushikane, musaidie na executive, lakini isiwe kuna mashindano kati ya assembly and executive. It is one government but three arms. It is what the law anticipates to do. Si mashindano, si mivutano, ni kucomplement one another. But I don't find that complementarity of government in Tana.